Kutoka kitambo sana, si mtu wako.
Hapana, mbona
Imagine nimekuwa nikijinyima sababu yake. Mimi huenda kazi sababu ya huyo kijana, sababu huyo mwanaume. Namlisha, namvalisha, mimi ndio namvalisha, namfanyia kila kitu. Alafu nakutoka huku unaniambia ni wako haki. Na nimemleta hapa at least kama angekuwa wako singemleta hapa.
Hapana, Maragoli ni wangu.
Angekuwa mtu wako singemchukua nikuite kama surprise. That's why alikuwa anataka kuni propose ya hapa hivi. Si wako lakini. Si wako, ananipenda. Nani wacha kusema hivyo? Maragoli ni mtu wangu nani? Ah, Maragoli ni mtu wangu. Huyo ni mtu wangu kabisa. Huyo ni mtu wangu. Ni mtu wa kitu gani hiyo? Ananipenda. Mimi najua kama alitaka kunipropose mbele yako, sasa alikuwa bado ameendea ring. Utaona, ngoja anakuja utaona. Ameendea ring. Ameendea ring bwana. Alibai. Ilikuwa mimi ni msurprise na wewe jua ni best yangu in case of anything ikifanyika, ndio at least unakuwa hapo. You are there for me kama next of kin.
Hapana, Maragoli ni wangu.
Unaona? Huyo mtu ni wangu lakini sitaki tubishane.
Ni wangu.
Ah, sitaki tubishane. Sitaki tubishane sababu ya hiyo. Sitaki, yake mimi sitaki tubishane.
Sasa tufanye aje?
Sitaki, sitaki tubishane. Sitaki.
Tufanye aje sasa?
Sitaki tubishane.
Mbona unanifanyia hivi?
Sitaki tubishane. Sitaki.
Sawa, but najua